Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Viongozi wenzangu na watumishi wenzangu wa serikali, tusijisahau na kuona kwamba tumetanzwa na majukumu yetu ya kiserikali na tukasahau wajibu wetu kama waumini katika kuijenga dini yetu, lakini kusimamia mustakabali mzima wa maisha yetu ya Kiislamu wetu na walio chini. Naomba kiupekee kabisa tutambue kwamba malengo makubwa ya kuumbwa na kuletwa hapa duniani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Haya mengine yote yaliyotutokezea mpaka tukapata nafasi hizi za kuweza kuwasimamia na kuwaongoza wenzetu walio chini yetu ama wananchi ni sehemu ya mitihani ya Mwenyezi Mungu, na tunatakiwa tujiulize, kwa nini Mwenyezi Mungu asimchague yule au asipelekee kuchaguliwa yule ama asichaguliwe yule nikachaguliwa mimi? Haina maana kwamba wewe ni bora au una sifa nzuri zaidi kuliko hao ambao hawakuchaguliwa kusimama na kuongoza wengine, isipokuwa tunarudi pale pale kusema kwamba ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mitihani hii tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kuwasimamia wenzetu au kuwapatia huduma wenzetu isitutoe katika mstari wa kusahau wajibu wetu wa kuumbwa. Huko mbele tunakoelekea, unaweza tukaulizwa, nafasi yako uliitumiaje ambayo umepewa kama sehemu ya neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia. Mwenyezi Mungu ametupatia neema nyingi, na neema zote hizo ulizopewa na Mwenyezi Mungu au tulizopewa na Mwenyezi Mungu, basi sote tutaenda kuulizwa juu ya neema hizo tulizozitumia. Kwa hiyo na neema hizi niwaombe viongozi wenzangu, nikiwemo na mimi, tuzitumie ili iwe ni daraja la kutuvusha salama na kuweza kufika kwa Mola wetu tukiwa na zawadi njema na mzuri zilizosababishwa pia na hizo neema za uongozi ambazo tumepewa. Huku katika uongozi tunaweza tukatekeleza majukumu yetu ya uongozi na ikawa ni sehemu ya kufanya mema na ibada, ikiwa tutasimamia nafasi zetu katika msingi bora ambao utakuwa unaleta tija katika jamii zetu bila ya ubaguzi, bila ya upendeleo, bila ya kuonea, bila ya kudhalilisha. Tukaongoza kwa usawa, mwenye haki anayestahiki haki akapewa haki, na alokuwa hastahiki haki akafahamishwa kwa njia za kiustaarabu. Tukiyafanya hayo, basi itakuwa tumejitengenezea mustakabali bora wa huko tunakoelekea, na haswa kupitia kwenye nafasi ambazo tumepewa. Lakini kwa upekee kabisa sisi ndio tunatakiwa kuwa mstari wa mbele kuziunga mkono jumuiya hizi, kwa sababu ndizo ambazo zinatufunzia watoto wetu na vijana wetu ambao kwa bahati mbaya sisi hatuna hata muda wa kukaa nao vizuri kule nyumbani. Tukifika nyumbani ni saa 2 za usiku, aidha wamelala au wewe umechoka, unapata chakula na kupumzika. Walimu wetu hawa ndio wanaenda kukaa nao katika madrasa. Walimu wetu hawa ndio wanaenda kuwafundisha njema tunazoona nazo huko nyumbani. Hatuna budi kuwathamini, hatuna budi kuwaheshimu, hatuna budi kuwaona ni sehemu kubwa ya maisha yetu na kututengenezea jamii zetu zilizo bora. Mratibu alikuja kuzungumza namna alivyosikitishwa juu ya thamani ya walimu wetu wa madrasa kushuka katika jamii. Na hili sio mratibu tu, hata Mheshimiwa Rais pia amewahi kulizungumza, si mara moja si mara mbili, kwamba tumejaribu kuweka nyuma walimu wetu wa madrasa Na tumeshughulishwa zaidi na mambo ya kidunia. Kwa upekee sisi tuliopo hapa tuwe mabalozi wa wale wenzetu waliokuwa hawapo hapa, tukaende kushajihishana, tukaende kuhimizana katika kuhakikisha kwamba walimu wetu hawa tunawathamini. Lakini mratibu wetu kupitia ofisi yako unayo sehemu kubwa ya kuweka mfumo imara, hata kama ni kwa kuanzia taratibu taratibu kuutandika mpaka ukafika kwa viongozi wetu wakuu, kuangalia namna bora ya kuwatunza, kuwasimamia na kutoa miongozo bora ya kuthaminiwa na wa kuenguaengua walimu wetu hawa ili wasije kuja kuchoka kutusomeshea watoto wetu. Na nina imani hilo lipo na lipo katika utaratibu wake. Nyinyi ndio mnajua, bado hizo ni siri zenu na ni mambo yenu ya kiutendaji. Mwenyezi Mungu atujaze kheri, baraka na mafanikio, asituchoshe katika kupigania mambo ya kheri, atusimamie na atuongoze katika njia iliyonyooka, na kwa uwezo wake insha Allah akatukutanishe katika pepo tukufu huko ambako tunakoelekea.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.